Taarifa ya fupi ya ujenzi wa kituo cha afya Kakese kwa mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko tarehe 13 mwezi wa 10 2021. Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda mnamo tarehe 3 mwezi wa 6 2021 ilipokea shilingi milioni 500 kupitia mfuko wa Tanzania Japanese Import Support Corporation kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kata ya Kakese, ambapo fedha hizi ziliingia moja kwa moja katika zahanati ya Kakese. Aidha, majengo yaliyojengwa ni matano na majengo ambayo ni jengo la wagonjwa wa nje kwa maana ya OPD, jengo la maabara, wodi ya wazazi na jengo la upasuaji, pia nyumba ya mtumishi. Pia mradi huu utahusisha ujenzi wa vyoo vya nje ambavyo vitakuwa na matundu 8 na pia kichomea taka. Utekelezaji wa mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Septemba 2021 ambapo hadi kufikia Oktoba 2021 nyumba ya mganga, jengo la upasuaji na majengo ya maabara haya yamefikia hatua ya renta. Jengo la wagonjwa wa nje na jengo la wazazi ipo katika hatua ya jamvi, na ifikapo tarehe 14 mwezi wa 10 2021 kutakuwa kuta zitaanza kunyanyuliwa, vyoo vya nje na kichomea taka havijaanza kujengwa. Mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 110 na 34,000 na 34,345,000 zimetumika hadi kufikia hatua hii ya ujenzi, ikiwa shilingi 94,345 ni fedha za mradi na shilingi milioni 16 ni nguvu ya wananchi, na tunatarajia mradi huu kukamilika ifikapo Disemba 31 mwaka huu.
Za majengo matano, kwa sababu yeye alielekeza kwamba jengeni afu muangalie angalie, si ndio ulichokuwa umeniambia mwanzoni? Sasa kwenye mambo ya serikali huwezi kuangalia angalia, ni lazima kitu kiwe straight. Kama yanatosha matano, mkubaliane tena kwa maandishi kwamba jenga matano, full stop, si ndio? Kama ni saba, iwe kabisa kwamba sasa jenga saba, full stop. Sasa hii kwamba unajenga katikati kule ndio unapima kwamba atabaki sijui mifuko mingapi. Sasa kama ni hivyo naongeza la sita. Namna hiyo tunaweka loophole ya nini? Ya upotevu wa fedha za serikali. Hiyo hapana. Tumsubiri huyo anayekuja aje atoe maelezo vizuri hapa. Hilo jambo likoje? Lazima mwanzoni kabisa ijulikane kituo cha afya hiki kinajengwa majengo mangapi, kwa gharama gani. Na nguvu za wananchi nimeziona ni kubwa tu. Pesa haitoshi. Kwa kigezo gani? Na maeneo mengine wanafanyaje mpaka inatosha? Kwa sababu kama hayo ni maelekezo ya wizara, maana yake ni maeneo yote lazima fedha hiyo itoshe, ijenge majengo 9 kwa ujumla wake. Sasa kwa hapa tatizo ni nini mpaka isitoshe? Mpaka sasa hivi sijapata majibu. Kwa hiyo namtaka mganga mkuu wa mkoa pamoja na wa manispaa wafike ofisini kwangu kesho wanipe majibu yanayoeleweka, majibu halisia kwamba milioni 500 maelekezo yamesema majengo 9. Hapa naambiwa mganga mkuu na mhandisi amekwenda kuwasiliana na mganga mkuu wa mkoa, wakakubaliana yajengwe matano kwa maelekezo ya nani? Wizara inayohusika ndio imesema hivyo, mkija huku mwanze kushauriana ili mjenge machache kuliko ilivyoelekezwa. Lakini pia waje wanionyeshe mwongozo wa wizara unasemaje, kwa sababu kituo cha afya hiki sio mara ya kwanza kujengwa ndani ya nchi hii. Mwaka jana vimejengwa vituo vingi sana nchi hii maeneo mbalimbali. Sasa nataka ule mwongozo waje nao kesho saa 2 asubuhi nione kwamba mwongozo kweli unaotoka Wizara ya TAMISEMI unasema majengo mangapi. Kama ule mwongozo utakuwa umesema majengo matano, hapo tutaelewana. Lakini kama ule mwongozo umesema majengo zaidi ya hayo, hapa hatuwezi kuelewana. Hatuwezi kuelewana mpaka hayo majengo yapatikane. Kwa namna gani? Mtaona namna ya kufanya. Mmeniambia pia mmeshirikisha wananchi milioni takriban 16 kwa nguvu ya wananchi. Sasa mtatafuta namna. Kama Tanzania nzima yanajengwa majengo 9, lazima na hapa yajengwe 9. Kwa hiyo kesho tutaona huo mwongozo. Ambalo halijanifurahisha ni spidi ya huu mradi. Hawa wananchi wana shida. Kituo cha afya hakuna Kakese, si ndio? Na wananchi wanahitaji huduma karibu na pale walipo. Wamama akienda kujifungua, akishindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, amepata tatizo, anakimbizwa tu chumba cha pili, chumba cha upasuaji. Anakwenda anapata ile huduma ya haraka. Tunamuokoa mama, tunamuokoa na mtoto ili taifa la kesho liendelee kuwepo. Sasa tangu mwezi wa fedha hizi zimepokelewa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2021. Lakini ujenzi umeanza tarehe 1 umeanza mwezi Septemba. Si, tarehe hapa hamna.
Kwa hiyo inawezekana Septemba katikati, Septemba mwishoni, ambayo ilikuwa Septemba ni juzi tu, sasa tuko Oktoba. Hilo jambo halijanifurahisha hata kidogo, kwa sababu haya sio maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu fedha zinazoletwa huku. Kwa hiyo jambo hilo ni baya kabisa, halijanifurahisha na sijaridhika na maelezo yaliyotolewa.